Karibu sana ndani ya Darajani 1905, podcast yako ya kwanza Chelsea kwa lugha adhimu sana Kiswahili. Na kama nilivyoada tunakutana, lakini safari hii tunakutana tukiwa tuna huzuni kidogo. Nchini kwetu Tanzania ni yametokea majanga ambayo yameondoka ni na damu za watu wengi, na kiukweli ninahuzunisha. Na tumetoka kwenye uchaguzi, kwa hiyo na mtandao haukuwepo, kwa hiyo tulikuwa tunakosekana ni hewani, ndio maana pia mechi mbili zimetupita bila kukutana tena hapa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kila hatua, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Leo tumerejea tena na tunakutana tena mashabiki wa Chelsea, lakini tukiwa tuna huzuni. Tukiwa tuna huzuni kama mbili. Ni huzuni ya kwanza ya hichi ambacho kimetokea, huzuni ya pili ni kwa haya matokeo ambayo tumeyapata dhidi ya Qarabag, mechi ikiisha kwa sare ya 2-2, tukitoka na usare katika yani uwanja wao, sare katika mchezo wetu wa 4 ambayo pia ninatufanya tufikishe sasa alama 7, licha kwamba tulitakiwa tuwe kama vile tuna alama 12 ni mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumepoteza ni alama 5 mpaka sasa. Lakini ni hivyo, yote heri yote mema, tunarejea tena na tunapata sare kama hiyo ambayo tumeipata. Goli la kwanza ni akifunga ni Estevao Willian akitumia pasi kutoka kwa Mbrazili mwenzake Andre Santos. Goli la pili akifunga Alejandro Garnacho. Kipindi cha kwanza kiliisha tukiwa nyuma, tukiwa tunaongozwa goli 2-1, lakini kipindi cha pili dakika kama ni ya 60 hivi, ni ya 60 58, ndipo Garnacho ni akaja kusawazisha na ubao ni ukabaki hivyo hivyo 2-2, tunakusanya na alama 7 katika michuano hii ya klabu bingwa barani Ulaya. Nipo na wachambuzi ambao kwa pamoja tunaenda kuchambua mechi hii ya leo na kufanya tathmini ya kile ambacho kimetokea katika dakika zote 90. Nikianza na Hafiz Nacho. Karibu sana blaza.
Asante sana.
Mechi nimeiona na dakika 90 bila shaka nimezishuhudia vizuri. Umekiona nini kwa dakika zote 90? Karibu.
Kwa mechi ambavyo ilikuwa imeanza, nafikiri Enzo Maresca aliandaa timu kama kawaida ambavyo huwa tumezoea anaandaa timu yake, ila kuna baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukilalamikia kuanzia mwanzoni wa msimu, naona kama yamejirudia kwenye mchezo wa leo. Baada ya michezo kadhaa hapo, inaonekana labda zile weakness tu wachezaji walianza kufanyia coverage ya yale makosa, ila kwa mchezo wa leo nafikiri mimi nimeangalia the way ambavyo mpangilio wa timu ulikuwa. Kwanza kabisa nafikiri pindi ambapo timu ilikuwa haina mpira tulikuwa tunaona wanaanza wawili juu. Kwa kipindi cha kwanza alikuwa ni Tyrique George pamoja na Estevao Willian wanaanza kufanyia pressing juu. Baadaye aidha Joao Pedro ama Andre Santos anaenda kwa support kutokana na mazingira ambayo yatakuwa kwenye mchezo. Ila kwenye mstari wa juu walikuwa wawili, mstari unaofuata wanakuwa watatu, ila baadaye kuna uwezekano wa kuwa na ongezeko la Reece James kutokana pia na mazingira ya mchezo. Kwa maana kwenye mstari wa pili tunakuwa na Jamie Gittens, Joao Pedro pamoja na Andre Santos ambaye alikuwa anasogea kutoka kwenye eneo la chini ambalo ilikuwa ni kama double pivot ambayo baada ya kuumia kwa Romeo Lavia dakika ya pili mapema akaingia Moises Caicedo ambaye alioperate kwenye eneo lile. Ila kwenye mstari baada ya kuwa na watu watatu hawa, nafikiri Caicedo alikuwa anasimama kwenye mstari mwingine yeye peke yake, ama baadaye Reece James anakuwa anasogea kwenye yale maeneo, ama Marc Cucurella ambaye alikuwa anaongeza namba superiority kwenye lile eneo. Kwa maana hiyo tuna uwezo wa kutengeneza ile box midfield ambayo imeonekana kwenye games nyingi ambazo Maresca amekuwa ameoperate, kwa maana tunakuwa na Joao Pedro pembeni yake anakuwa Andre Santos, chini tunakuwa na Caicedo na Cucurella ama Caicedo na Reece James, kutokana na the way ambavyo hawa FK Qarabag wanakuwa wana approach mchezo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana, ila swala ambalo limeonekana ni weakness ni kwenye backline yetu ambayo ilikuwa inapata distance kubwa sana kutoka kwenye mistari mingine ya mbele yao, kwa sababu tumeona the way ambavyo hii mechi kwenye magoli yote mawili kwa Jorrel Hato, nafikiri ni moja kati ya mechi ambazo atakuwa anazitamani kuzisahau, kwa sababu Amesababisha makosa mengi ambayo ukiangalia kwenye goli la kwanza ni makosa yake, goli la pili pia ule mpira wa kushika ulikuwa kwake, lakini mistake zilianzia muda mrefu kutokea kwake. Kwa hiyo the way ambavyo timu Maresca alikuwa ameiseti, kuna muda ulikuwa unaona kuna struggling za flanks zote mbili, kwa maana ya Estevao Willian pamoja na Jamie Gittens kwa kipindi cha kwanza, ila kwenye kipindi cha pili naona mwalimu aligundua kwamba inakosekana creativity kwenye eneo la katikati, kwa sababu ukiwaweka Andre Santos pamoja na Enzo Fernandez kwenye issue ya energy na kukaba, utapick Andre Santos mbele ya Enzo Fernandez, ila pindi ambapo tunakuwa tuna mpira tunahitaji ule ubunifu wa hali ya juu, nafikiri utaondoka na Enzo Fernandez, na ndo kitu ambacho mwalimu alikiangalia, kwa sababu kwa kipindi cha kwanza tulikuwa tayari tupo nyuma kwa mabao 2-1. Kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kufanya ni kurudishia uhai zile flanks zote mbili na eneo la juu ambalo alimuongeza Liam Delap, kwa sababu mabeki wa FK Qarabag walionekana kama wapo aggressive sana na wanafika kwenye maeneo, na umbo la Tyrique George kama tunavyotambua, nafikiri linampa wakati mgumu sana kwenye kufanya zile link up plays pamoja na zile purukushani na mabeki ambazo baada ya Delap kuingia nafikiri tuliona baadhi ya attempts ikiwemo attempt ya Enzo Fernandez ambaye sentimita kadhaa ilienda juu. Nafikiri Delap aliwa out position mabeki wa katikati ambao walikuwa wana deal naye, kwa sababu kama tuliangalia vizuri wengi walikuwa wanamhold wawili. Kwa hiyo kwenye eneo lile nafikiri baada ya kuingia Enzo Fernandez na flank ya kushoto ambaye Gittens hakuwa na mchezo mzuri sana, nafikiri Garnacho ametuma message leo, kwa sababu ni very direct player na hatukuwa na cha kupoteza, hatukuhitaji labda mtu ambaye labda atafanya dribblings nyingi na kuangalia maeneo. Tulihitaji mtu ambaye ataweza kuangalia aidha ashuti au atoe mpira wa mwisho. Nafikiri Garnacho alikuja na hayo majibu kwa kipindi cha pili. Kwa hiyo Maresca alifanya homework nzuri kwenye kipindi cha pili, ambapo baada ya kufanya substitution tuliona hali ya hewa ya kiuchezaji ilibadilika, ila kwenye baadhi ya maeneo ambayo yameonekana na weakness ni mistari yetu yote kuanzia kwenye phase ya juu, katikati na mpaka ya mwisho kabisa na kuelekea golini, kwamba kuna muda wachezaji wanajisahau na wanaacha eneo kubwa sana la kukaba. Kwa hiyo unakuta viungo wakivutika kwenye eneo la juu wanawaacha mabeki distance kubwa. Qarabag walikuwa wakipiga mipira miwili wako golini kwetu. Kwa hiyo nafikiri tumeona the way ambavyo timu imestruggle kwenye eneo hilo, na nafikiri Maresca ana uwezo wa kuliangalia hili na kulifanyia kazi yeye kama kocha.
Okay, Simoni, karibu sana. Bila shaka pia umetazama ni mchezo, umeona kile ambacho kimetokea kwa dakika zote 90. Nianza ni kuchambua kwa kile ambacho nimekiona kipindi cha kwanza, lakini pia kwa kile ambacho nimekiona kipindi cha pili. Karibu.
Asante sana. Na amini kwenye kipindi cha kwanza kitu ambacho labda Maresca alikuwa ameingia nacho ni mimi naona ameingia na wachezaji kuja, alikuwa anaona kama game iko mikononi mwetu, yani game iko kwenye mahakama ya nani, mahakama yetu, kwamba sisi ndio tunaweza tukaiamua game inaenda vipi. Alikuwa hafikiri kama wale jamaa watakuja na intensity ambao wamekuja nayo vile. Alijua tu kwamba ile ni timu ndogo, lazima watakuwa wamekaa nyuma, sisi tutachezea mpira, mwisho wa siku labda matokeo tutaamua sisi. Ndio maana kaza ile midfield, licha ya kutambua nani, unaweza kutambua kwamba alikuwa anapumzisha kina Caicedo Enzo kwa sababu ya game time ambazo amepata katikati hapo, mechi kila baada ya siku mbili, mechi kila baada ya siku mbili, unajaribu kumuelewa pia, lakini hakuchukua precaution kwamba wale watu wanaweza kaja vile, na ndo naamini kitu cha kwanza kwamba wale wangeweza kutoshine kwenye in terms of energy, in terms of mipambano, yani baina yetu na wao. Walikimbia sana kipindi cha kwanza, hata kipindi cha pili walikimbia pia, japo tuweze kuwadhibiti kwa namna fulani. Lakini pia kitu kingine, hizi partnership ya Joel Hato pamoja na Tosin pia ilikuwa ni nani sana, mbovu sana, kwa sababu mipira mingi ulikuwa unakuta Joel Hato yuko out of position. Kuna muda hizi kipindi cha kwanza kile mwanzoni mwa nani, mwishoni mwishoni unamkuta yupo katikati kama kiungo, na hisi alikuwa anahisi kama yeye ni fullback wa kushoto, inabidi awe inverted sijui.
au vipi. Unakuta Caicedo ndo alikuwa anakuja yani kukava mipira mingi. Yani pelekea mida amesababisha nani kama tatu hivi hata kabla ya goli. Kuna mbili alikuwa ashasababisha ambazo zilikuwa zimepelekea goli. Moja ndio ile Almanos ile penalty ikanani, nyingine wakawa wamejichanganya wale jamaa. Ya pia ya tatu ikawa goli, ya nne ikawa ni penalty, japo huwezi kumlaumu vile, lazima ile penalty huwezi kumlaumu kivyovyote vile, kwa sababu lengo lake alikuwa ni kushika, alikuwa ni kudefend ule mpira kwa mwili wake, japo alikuwa na speed, lakini alikuwa na makosa mengi. Hii inapelekea kuonekana kwamba ni partnership yake na Tosin haipo kabisa, yani hajui Tosin anakuwa wapi kwa muda gani na yeye awe wapi kwa muda gani, hajui weakness za Tosin na Tosin pia hajui weakness zake nini akave endapo akiwa anamkaba mtu au endapo hawana mpira hajui wapi wakae. Ndio kilichopelekea kuona ile nani ile flow ya mchezo muda wote tunakosa kosa mipira kipindi cha kwanza. Lakini pia kipindi cha kwanza hicho hicho kuna wachezaji pia walikuwa off kama Gittens alikuwa anapata space ambayo tunaamini, mimi mwenyewe namwamini kwamba ni mchezaji ambaye akipata space anakuwa ni hatari, lakini alikuwa afanyi vile vitu ambavyo tulikuwa tunatarajia kwamba avifanye. Kuna muda mpira ambao inabidi aforce aingie nao, unakuta anaupoza na utoa nyuma. Mipira ambayo unakuta either shuti, unakuta anasubiri watu waende. Yani kuna namna kama alikuwa anaogopa ogopa. Mipira ambayo ibidi atoe, unakuta na shuti. Kwa hata maamuzi yake pia hayakuwa vizuri sana. Yani Gittens kwa namna fulani pia ametukosti, lakini pia Joao Pedro kipindi cha kwanza sidhani kama ile ndio position yake ama ni midfield ilikuwa imekufa mpaka alikuwa anacheza vile. Yani tulikuwa tunatarajia kwamba Joao Pedro awe nyuma ya Tyrique George, kwamba labda ikipiga mpira mbele yeye ndio awe anaiwin au acheze karibu na George sana, lakini kuna muda mwingi alikuwa anashuka mpaka eneo la kina Moises Caicedo huko. Sijui kama mipira ilikuwa imefikia wakati au midfield yetu ilikuwa imekufa, ndio maana alikuwa anacheza vile. Yani alikuwa anashuka chini sana kiasi kwamba George alikuwa isolated kule juu, na ukimwangalia George hawezi akabata na wale jamaa the way walivyokuwa aggressive, hawezi. Kwa hiyo alikuwa amemtenga sana George kule juu. Pia imetukua nani, ilikuwa inatula sana hii.
Sema kwamba ni hapo hapo pia kuna swali moja nilikutana nalo, kuna shabiki mmoja ameuliza. Tumemsajili Joao Pedro kama namba 9 au kama namba 10? Yaani ni kama vile majukumu ni ya namba 9 ni kama vile anashindwa kuyatimiza. Alafu kwenye namba 10 ni kama vile napo pia hadelivi, yani ni hatoi ni kile ambacho anatakiwa kukitoa. Sasa nitamani pia wachambuzi wangu ni mulielezee hilo. Hivi nafasi ni ya Joao Pedro haswa ni nafasi gani? Ni namba 9, ni namba 10? Na wakati ni tunamsajili, wakati tunamsajili tulikuwa tunahitaji namba 9.
Mimi kimtazamo
Manake yeye ni tumemsajili kama namba 9. Lakini kwenye namba 9 haonekani kudeliver. Bado pia kwenye namba 10 ni kama vile napo ni anapwaya. Mechi ni ya Tottenham sikupata nafasi ya kuangalia, lakini kuna nafasi nyingi sana, ni ukiangalia kwenye ni highlights, kuna nafasi nyingi na alikuwa ni anazipoteza. Ni kama vile ni anatushambulia fulani hivi, ni unaweza ukasema hivyo. Na kusikiliza ni mchambuzi wangu. Niendelea Simon.
Mimi kimtazamo wangu Joao Pedro namuona kama namba 9, lakini sio namba 9 ambayo ni goal getter, yani kwamba atakupa magoli mengi kivo, hapana. Yule ni kama yani kama playing, yani ni mtu ambaye anachezesha pale. Ukitaka kumenjoy mtu kama huyu, uwe na winga ambao wanafunga, yani mawinga ambao wanafumania nyavu. Akipata mpira mawinga wao wanakimbia kwenye nafasi, ndio utamuenjoy mtu kama huyu. Lakini kwamba umtegemea aje akupe magoli 30 au 25 kama anavyofanya mastraika wengine Harry Kane, Haaland na jamii kama hiyo, hapo rahisi tutakuwa tunaongopeana. Yaani kwenye ukliniko kufunga anajua kufunga sana ukimlinganisha na striker ambayo tulikuwa naye mwaka jana, yuko clinical kuliko Jackson, na mali kukaa naye mguuni anajua, ila ana zile instinct za namba 9, yani akimbie wapi kwa muda gani.
Yani hizo hana. Kama ulivyokuwa unamuona Delap alivyokuwa anakimbia vile. Yani hizo hana. Yani anapenda mpira umpe mguuni. Yani aufuate mpira chini, umpe mguuni hapa, ageuke nao, aangalie either apite watu, amface goalkeeper. Ndio anachotaka. Sasa striker hawako hivyo. Striker anataka akiona, yani ukisha kuwa na mpira anajua akimbie wapi na nani mpira wapi. Kwa hiyo kumtegemea kwamba awe striker mithili kina Haaland na kina Harry Kane ama au chipukizi wanaokuja akina Mbappe akina nani hao, huko tumtoe. Lakini tukimchukulia kama alivyokuwa Bobby Firmino tutamuenjoy. Yani tukiwa na mawinga ambao watakuwa na uwezo wa kufunga, au Maresca angejaribu kutwist mfumo wake, mawinga wao wanaingia ndani, wanaachia ma fullback nani, ma fullback kupiga cross. Yani mpira ukipatikana mawinga waingie ndani, fullback apige cross, tutamuenjoy kwa sababu akidrop tu chini lazima ataondoka na mabeki wawili au beki mmoja ataondoka naye, kutakuwa na gap winga ambaye akiingia atapata sehemu ya kushuti mpira. Kwa hiyo mimi na mdefine hivyo nani Joao Pedro. Simdefine kama goal getter, yani kama striker fulani ambaye ni deadly. Hapana, simweki huko. Ila kwa kuchezesha timu pale namuona kama ni mzuri. Joao Pedro. Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kusema Joao Pedro ni Nicolas Jackson wa Kibrazili, au sio?
Sio Nicolas Jackson.
Nacho, nisaidie hapo. Tumemsajili Joao Pedro kwa yani kuwa namba 9, kuwa namba 10. Na kama tumemsajili kuwa namba 10, kwani si tulikuwa nao tayari? Si ndo akina Buonanotte hao? Si ndo akina Cole Palmer, ni akina Enzo Fernandez? Na kama ni namba 9, mbona ni afikishi au ni afanye kile ambacho tunakitegemea kutoka kwake? Hapa ni Simon ni amesema ni tusitegemee kama ni atafunga magoli 20 ni na kuendelea. Sasa kwani sisi tulimleta tukiwa ni tunahitaji wa mtu aina gani? Mpaka Nicolas Jackson ni anaondoka ni anaenda Bayern kwa sababu tu ni anaona bwana nyinyi ni mmenidharau, yani mmeniletea Liam Delap na mnaniletea ni na Joao Pedro. Manake yeye ameletwa kuwa namba 9. Sasa vipi, mbona kama vile ni anachokideliver hakionekani?
Nafikiri kwa namna ambavyo tumeanza kumpima bwana Joao Pedro, kwa jinsi timu ilivyokuwa na mahitaji kwa kipindi kile, tulikuwa tunahitaji clinical finishers kwa kiasi kikubwa, ila sio mchezaji ambaye anafanya zile link up play na wenzake vizuri, kwa sababu Jackson hiyo kazi tumeiona ameifanya kazi kubwa sana na mchango mkubwa wa magoli ya Palmer kwa misimu ambayo wamecheza pamoja umetoka asilimia kubwa kwa Nicolas Jackson kama tumezingatia. Kwa hiyo nafikiri baada ya kuonekana sokoni kuna Joao Pedro, alafu yupo kwa bei nzuri kuliko kwenda kuhangaika na striker mwingine ambaye labda tuseme ni typical number 9 ambaye angekuja kuchallenge zaidi kwa sababu Delap alikuwa ameshaingia. Nafikiri mabosi wakaliangalia kwa jicho la tofauti kwamba tunakuwa tuna versatile player ambaye ana uwezo wa kuoperate kwenye number 9 position pamoja na second striker, ama muda mwingine anacheza eneo la namba 10, kwa sababu Joao Pedro ni ball carrier mzuri kwenye maeneo finyu anapenya na pasi za mwisho sio mzuri kama hivyo Palmer, ila kuna jicho ambalo yeye analo, na pia ukimweka kwenye meza moja yeye pamoja na Nicolas Jackson, nafikiri Joao Pedro ni finisher mzuri kuliko Jackson alivyokuwa, ila kwa namna ambavyo ups and downs zimetokea kwenye kikosi, nafikiri ni kitu ambacho pia kimeathiri pattern za uchezaji wake na confidence na watu wanaomzunguka. Nafikiri amekuwa akibadilishiwa badilishiwa. Kwa hiyo ukiangalia leo utakuta kuna Buonanotte, kesho utakuta amecheza labda na Tyrique George kwenye hilo eneo. Magio tumeona amecheza takriban mechi mbili kama sio tatu. Kwa hiyo unaona kuna namna anashindwa kuifanya ile kazi ambayo wengi tulikuwa tunaitarajia au tunaiona kwenye Club World Cup kama ilivyokuwa inaonekana. Kwa hiyo kumtazama Joao Pedro kama namba 9 yule ambaye atakuwa ana stick au anafanya zile runs ambazo tunaziona. Hata leo Delap tumeona baadhi ya runs ambazo amezifanya kwenye mchezo. Kwa hiyo ni ngumu kupata hiko kitu kwake, ila kama alivyosema mwenzangu hapo Simon, tunahitaji labda tuwe na watu ambao Hata kama sio wingers, kwa sababu kwa Maresca hahitaji mara nyingi kuona wingers wake wanaingia kwenye boksi. Kwa hiyo at least msimu huu tumeona kidogo kwa mbali hawa kina Estevao, kina Gittens na Garnacho, tunaona hata namba zao kidogo zina improve kwa sababu wanaruhusiwa kuingia kwenye box. Ila mara nyingi tunaona Maresca anajitahidi kuendelea na mfumo wake ambao tangu amekuja philosophy ilionekana kwamba anahitaji mawinga watanue uwanja zaidi. Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye ana stand mwenyewe katikati, alafu akihold mali walioko wanaomzunguka wako mbali na goli, inakuwa inakupa changamoto. Ila ukizingatia zile mechi ambazo aling'aa sana kwenye Club World Cup, angalia position ambazo Palmer na distance ambayo Palmer alikuwa anaiweka akiwa pamoja na Joao Pedro. Kwa hiyo unapata majibu. Issue ni chances ambazo zimekuwa created, confidence iliteremka kwa mchezaji na wanaomzunguka pia wanamletea changamoto kwa kiasi fulani, kwa sababu hata nafasi anazozitengeneza muda mwingine tulimsikia hata juzi akihojiwa baada ya mechi ya Tottenham Hotspur, kuna pasi alimwekea Gittens akapiga juu. Nafikiri alisema yeye anaangalia zaidi timu kupata matokeo kuliko yeye kufunga, na ndio maana alipitia kipindi kirefu ambacho hakuwa anapiga mashuti mengi golini, ila anatengenezea nafasi wenzake. Kwa hiyo zile chances ambazo tuliziona kwenye mchezo wa Tottenham Hotspur anazikosa, nafikiri ni kama message kama confidence imeshuka na namna fulani ya utulivu anakuwa anaukosa. Kwa hiyo anahitaji mtu ambaye labda anamzunguka, tuseme labda model ya Palmer au urejeo wa Delap, zikitokea chance kama zile wanakuwa na composure na kufunga magoli. Nafikiri na yeye akili yake atakuwa anaituliza kwa kiasi fulani.
Okay, sawa sawa. Haya, Kenny, embu nisaidie hapa. Safu yetu ni ya ulinzi, mabeki wa kati. Nikikwambia nipatie top 2 yako, yani ni unavyoona mabeki ambao ndio unaweza kusema sasa ndio kikosi chako cha kwanza kwa Chelsea ya sasa hivi ni nani na nani?
Naam.
Mabeki wawili ni wakati ambao wewe ni unafikiri au ndo anapaswa kuaminiwa ni na kuendelea kupewa nafasi. Nikimtoa ni Levi Colwill ambaye kwa sasa hivi ni majeruhi. Hao ni waliobaki. Ni nani na nani ambao ni unafikiri ya?
Okay, kwangu nafikiri namba moja kwa waliopo sasa hivi nitaanza na kijana wetu ambaye bado anachipukia Acheampong namba moja, lakini namba mbili nitaenda na Badiashile
Kwa hiyo wewe ni ukuta wako ni unasimama na Badiashile na Acheampong.
kabisa. Kama Fofana angekuwa hayupo majeruhi sana ningempa nafasi, lakini hao wawili kwangu ni top 2.
Lakini kwa kumzungumzia ni Fofana ni kama vile yani sasa ndo hapa ni changamoto ambayo mimi naona ni kama timu ni tunapitia. Okay, na umemtaja ni Badiashile ambaye ni anasumbuliwa na majeraha kwa muda mrefu sana. Umemtaja Fofana ambaye naye mwenyewe ndo anabadilishana ni vitanda karibu kila siku.
Yeah.
Manake tunabaki ni na Acheampong ambaye pia ni uzoefu hana. Ndo msimu wake ni wa kwanza ni kucheza full kama ni mchezaji ni wa timu kubwa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tunatakiwa kuingia sokoni kufanya usajili au ni ina maana gani?
Ya, uko sahihi, tunapaswa kuingia sokoni kufanya usajili, na ndio maana nafikiri hata tulisikia kwamba kocha alihitaji kupata beki wakati wa kipindi cha usajili, na watu walikuwa wanamwangalia sana Marc Guehi ambaye pia ni zao letu, pia anajua klabu vizuri, angeweza kumpata. Kwa hiyo aliwaambia mabosi wake kwamba anahitaji beki kwa sababu akiangalia kama ulivyosema mabeki wake wanapishana vitandani, huyu akipona anakaa wiki mbili, huyu anaingia tena. Kwa hivyo tunahitaji kwenda sokoni kupata beki mwingine, na tukienda sokoni tutafute beki ambaye ni kiongozi. Kuna mabeki ambao ni wazuri lakini sio viongozi. Tukapate mabeki ambao kweli ni kiongozi, akisimama pale nyuma ana uwezo wa kupanga backline yake vizuri, ikafanya kazi vizuri. Ni hayo.
Yani kuhusu swala ni la mabeki ni changamoto na ni mtihani mkubwa kwa sababu tukiangalia mabeki wakati tuliokuwa nao ni Levi Colwill ambaye ni majeruhi, Badiashile ambaye ni majeruhi, Wesley Fofana ambaye ni majeruhi.
Ndio.
Tunamwangalia ni Joshua Acheampong ambaye ni ndoendo kidogo yupo, japo ni uzoefu hana. Tosin na yeye ni ndo anapatikana, ndo amerudi, si ni mechi yake ya pili mara baada ya kutoka kwenye majeruhi. Tukija tena kwa nani, kwa Chalobah, yani wachezaji wawili ambao ni wa uhakika ni mpaka sasa hivi ambao ni unaweza kuwa nao, maana ni Chalobah pamoja na Acheampong. Maana pia hapo ni hakuna means ya kufanya ni rotation. Sasa kiukweli ni jambo ambalo linaumiza sana kichwa kwa sababu mambo ni mengi na ratiba nayo pia ni nzito. Leo tumecheza, manake kesho ni safari ninabidi nianze ni Jumamosi tena tuna mechi. Japo itakuwa ni usiku lakini pia ndo tuna mechi hivyo. Sasa naona kama vile kocha tumempa kazi ni ya kujaza sukari baharini. Yaani ni kazi ngumu kweli kweli kwa sababu kwa aina ni ya timu tuliokuwa nayo, mimi binafsi mimi napata mashaka. Kuna watu ni watasema ninamtetea kocha, lakini kazi aliyokuwa nayo na aina ya kikosi cha wachezaji niliokuwa nao, naona kama vile tunategemea nani ni atakayemfunga paka kengele. Ndio mtazamo wangu.
Mr.
Kabisa kabisa.
Darajani, naomba kuchangia kidogo.
Karibu.
Asante. Mimi naomba kwanza kuchangia kitu kimoja. Kocha mzuri duniani hawezi kufanya trial kwenye Champions League. Kila siku kocha ana first 11. Wachezaji anabadilisha, anaweka kikosi hichi kwenye Premier League, kikosi hichi kwenye Champions League. Yaani anafanya Champions League kama Conference League au Carabao, kitu ambacho ni makosa makubwa sana.
Lakini Paxson,
Ukiangalia Arteta, okay,
kwamba ni Paxson, for me huu mjadala ni tulikuwa nao kwenye group. For me binafsi sidhani hata kama kikosi cha leo eti kilikuwa kinashindwa ni kumfunga Qarabag.
ndio
Yaani wewe ni una Gittens ndani.
ni aibu, ni aibu kabisa, ni aibu
Wewe ni una Jorrel Hato. Maana ni Jorrel Hato ni ana uzoefu huko anakucheza huku ni kwenye UEFA.
kwa sababu Ajax kila mchezo kwa Champions League.
Kwamba ameshacheza ni na Ajax. Ehe. Maana yake ni ana uzoefu tayari. Kwa hiyo na ukiangalia kwa hesabu ya haraka haraka Jorrel Hato ndo beki wetu mwenye uzoefu zaidi kwenye michuano hii. Sawa, kwa hiyo sio kama eti ni mchezaji ni mdogo ambaye ni akupaswa kucheza huko. Sawa. Haya, sijui ni tu, yani kwamba ni kwenye timu sijui ni una huyo ni Estevao, ni unajua Pedro, alafu then ni ushindwe kumfunga Qarabag, ulalamike eti kikosi kilichopangwa ni hakikuwa imara. Hakikuwa imara, wewe unataka ni mfunge timu gani? Alafu sasa changamoto zaidi ni Paxson ninaiona mimi, ratiba nayo ninabana. Yaani ni ametoka kusema nacho hapa. Sawa. Sijui ni vipi ni, lakini for me naona yani hali ni ngumu. Tunacheza Jumatano, Jumamosi napo pia ni tuna mechi. Alafu na hapo inabidi ni usafiri, ni umbali mrefu. Kwa hiyo kupanga ni full mkoko, kuwaona sijui ni akina Garnacho, sijui ni akina Caicedo ndio wanaanza ni mwanzo mwisho ni ngumu. Alafu kwa kitu ambacho kimetokea leo, Romeo Lavia kuumia, alafu anaingia Caicedo, ni riski nyingine kwa sababu kiuhalisia Caicedo mechi hii nilipaswa kabisa ni asicheze. Sawa. Yeye nina Cucurella, mimi nisikutegemea hata angecheza. Lakini ni benchi ni una nani? Ni una Romeo Lavia ambaye ndo pancha. Sijui ni benchi tena ni una nani? Ni una Dario Essugo ambaye naye mwenyewe pia ni pancha. Sasa ni unampanga nani, ni unamwacha nani? Kwa hiyo hapo mimi binafsi mimi namtetea.
Okay, mimi ni kweli, lakini muona Arteta mechi zake zote Arteta akicheza siku hizi, Arteta badilishi mabeki wake Saliba na Gabriel, watacheza regardless ni mechi gani.
Sasa ni Paxson ni tofauti kwamba ni Arteta ni alikuwa ni ana muda mwingi na wa kupumzika. Sisi tumetoka kwenye FIFA. Sawa? Wachezaji ni hawajapumzika. Yaani sababu ni akina Nicole Palmer ni kuumia kwa sababu hawakuwa na hiyo time ya kupumzika, ni hawajapumzika kabisa.
Hawakuwa na yes.
Sasa
Lakini kama sasa hivi tumeona beki akicheza Tosin huwa hatupati matokeo mazuri. Tosin ana makosa mengi sana. Sasa kama Tosin ana makosa mengi sana, umemchezesha tena Tosin na Hato ambaye Hato ana experience ya kucheza kama beki wa kati. Hato ni mzuri akitokea pembeni na kwenye nafasi ya Cucurella. Ilibidi leo amchezeshe Chalobah, sababu Chalobah ndo beki wetu ambaye sasa hivi tunamtegemea, ambaye anaweza akakuoffer akawa physically fit throughout the season. Huwezi Badiashile ni majeruhi, Fofana ndo hivyo pancha, huwezi kumchezesha mechi mbili, lazima ataumia. Acheampong hana experience. Kwa hiyo beki ambaye tunamtegemea pale sasa hivi, piga ua garagaza, ni Trevoh Chalobah.
Kwa hiyo mechi kama hizi ambazo ni za Champions League, Chalobah,
Haya. Chalobah ametoka ni kwenye game ngumu ni na Tottenham. Sawa? Kwamba aliyocheza ni dakika ni mwanzo mwisho. Maanake ni mechi nilikuwa nina pressure, alafu na hapo hapo tena ni unategemea nimchezeshe leo, alafu nategemea tena nimchezeshe tena ni Jumamosi hii tena. Huyo huyo kwamba ni beki mmoja, ni zidi ni ya Wolves, sawa. Kwa hiyo naona yani kikosi sio kipana hivyo. Alafu sasa yani kikosi niseme tuna wachezaji wengi ambao still bado yani bado ni wachezaji ni wa kawaida. Si ni waite ni amacha, si niseme ni hivyo, lakini yani for me kiukweli katika engo kama hiyo sijui ni vipi, lakini mimi binafsi ni akina Nacho ni mtanisaidia na akina Simoni kwa hapa kidogo ninamkingia kifua ni Maresca. Yani wachezaji wengi tuliokuwa nao
yeah, of course rotation ni muhimu sana kaka. Rotation ni muhimu sana kwenye maisha ya wachezaji kwa sababu nao ni binadamu, sio robot, wanachoka. Lakini kwa nini kila siku mistakes zinatokea kwenye mabeki wetu? We have something to improve. Kila siku ni beki mistake ile ile.
Kwamba ni ndio hiyo sasa, yani kwamba mimi nikasema tu, ni tumempa kocha kazi ni ya kutia chumvi, ni kazi ni ya kutia sukari kwenye bahari. Yani kiuhalisia wachezaji anao, lakini wengi still bado ni amacha. Yani wengi.
Mimi nilikuwa na wazo, kwa nini kocha asimtumie Chalobah na Fofana throughout kipindi cha mpito ambacho tumekosa beki wa kumsupport Chalobah, kwa sababu Chalobah anacheza mwenyewe, unakuta Acheampong ndo hivyo, hawezi kucheza dakika 90, kocha atamtoa, hana experience, unakuta anachoka. Acheampong kama mmeangalia mechi zote, Acheampong akimaliza dakika 90 anakuwa iko hoi sana, ndio maana kocha huwa anamtoa
Hebu angalia. Nitajie mabeki ambao kwa hizi mechi ambazo tumecheza mpaka sasa hivi, si mechi 15, ambaye ni amepatikana msimu mzima.
Chalobah.
Yani Chalobah kwamba ni bila kuumia, si ndio? Nina mwingine nani?
Chalobah anaweza akacheza msimu mzima bila kuumia kabisa.
Sasa nisikilize kwanza. Yaani ni mpaka sasa hivi kwenye hizi mechi 15 ni aliyecheza ni bila kuumia ni nani?
Chalobah hajaumia.
Chalobah. Kwamba nina mwingine nani?
Wengine wote wameumia.
Ehe.
Acheampong kuna muda aliumia, Badiashile ndo hivyo, trip shamba trip garage, Fofana ndo hivyo.
Kwamba ni maana yake ni nini sasa hapo? Yaani maana yake ni nini hapo? Yaani ni maana yake ni mtu pekee ambaye tupo naye full mkoko ni mchezaji mmoja tu, ni ambaye pia huwezi kumchezesha mechi zote, ni lazima ni utafanya ni rotation. Haya sasa kwamba ani anayefanyiwa ni rotation hapo ni nani? Ndo akina Fofana majeruhi, na akina Tosini ndo hao ndo majeruhi.
Anayefanyia rotation ni Fofana, Acheampong na Tosin.
Ah, hii mambo hii. Nacho, ni una lolote hapo ni la kumalizia?
Mi nafikiri tukitaka tuende na uwiano mzuri wa kuzuia, kuna vitu tutakuwa tunavikosa pia kwenye kutengeneza nafasi. Lazima tukubaliane hapo kwanza, kwa sababu tukisema tutengeneze kiungo ambacho kinakuwa solid kwenye eneo la kuzuia, huo uwezekano upo, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya games mpaka inatokea labda watu wanasema Maresca ana tabia ya kuprioritize games. Kuna games ambazo tunakuwa tunahitaji matokeo, unaona labda ana uwezo wa kumswitch Reece James akacheza kwenye eneo la kiungo pamoja na Caicedo, alafu Enzo akacheza kwenye number 10 position. Kumbuka hapo utapunguza mtu wa juu kule ili Reece James acheze hapo kwenye hilo eneo. Na James akicheza hapo katikati automatically ile backline yetu kwa maana ya mabeki wa kati kuna namna fulani wanakuwa secured kiulinzi kama tumezingatia hili swala. Kwenye games nyingi sana tumekuwa tumeruhusu magoli machache pindi ambapo James anacheza na Caicedo pale. Kwa hiyo automatically ukipunguza hiko kitu na kule juu lazima utapunguza, aidha kama ndo hivyo upunguze namba 9 acheze Joao Pedro, alafu eneo la namba 10 atacheza Enzo Fernandez. Wingers ndo kama hivyo wanaambiwa watanue uwanja, hawaingii ndani ya box. Ndo kama hapo tumetoka kuongea kwamba ukiwa na Joao Pedro, kama ilivyokuwa kwa Firmino amesema Simon Barnabas kwamba wingers wako wawe ni wazuri sana kwenye kuscore. Kwa hiyo kitu ambacho kwa Chelsea bado tuna struggle. Mimi nafikiri labda bwana mdogo Estevao kwa namna fulani ndo unaona akiingia ndani ya box ana ule uhatari wa asilimia nyingi tofauti na wenzake wote. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo kocha anapata tabu kwenye kuoperate team, ukizingatia ndo hivyo injuries za ingia toka.
Sawa. Sasa okay, sawa. Sawa sawa. Simoni, tunamalizaje hapa? Haraka haraka.
Mimi nachokiona hapo, kocha anapambana kutafuta identity ya namna gani tucheze, sawa, lakini kuna namna hajengi timu yani katika phase, kwa sababu ukiangalia ilibidi kwanza jenge namna ya kuzuia, yani bana atufunge lakini tusifungwe, tunazuiaje? Inabidi ajenge hicho kitu, lakini hicho kitu sisi hatuna. Unaweza kumuelewa kwa upande mwingine akisema kwamba hatuna hicho kitu kwa sababu mabeki wetu ambao tunategemea tujenge wawe base ya backline yetu wafanye nini, wanaumia kila saa. Alianza na Colwill. Kipindi kile Colwill alikuwa kama base ya backline, ndio alikuwa anabadilishiwa watu, anabadilishiwa, anawekewa Chalobah, anawekewa Tosin, lakini alikuwa ni Colwill ndo kidogo alikuwa anaonyesha mwanga, ndo alianza naye akaja akaumia. Unaweza kumuelewa kwenye hiyo phase. Lakini pia mi bado naamini Tosin anaweza akacheza na mtu mwingine ambaye yuko aggressive, kwa sababu beki sio lazima ukabe tu muda wote. Timu ikiwa na mpira, sasa Tosin akiwa na mpira mguuni unakuwa na amani. Kuna namna anapiga pasi ambazo zinafungua safu ya kiungo ya timu pinzani au mtu ambaye amekuja kupress. Kwa hiyo Tosin angepatiwa mtu ambaye anakaba. Kwa mfano Fofana angekuwa ni mzima tu vizuri, Tosin unaweza ukamtumia, ila sasa lazima umweke kiungo wako mmoja awe alert kuja kumcover Tosin endapo kama timu inashambuliwa ama kama akienda, kama yuko kwenye riski ya kukumbana na mtu ambaye anataka kunani, yuko 1v1, huwa ni mbovu kinoma noma.
Sawa sawa.
Mimi tungeanzia hapo kwanza.
Sawa sawa.
Okay.
Kenny, sijajua kama utaweza kumalizia kwa sababu zimebaki muda mchache sana, kama sekunde 30 hivi.
Sijajua kama ni utaweza kumalizia kwa sababu zimebaki muda mchache sana, kama sekunde 30. Hebu miminika hapo, tunamaliza vipi?
Hebu miminika hapo. Tunamaliza vipi?
Kwanza mimi ningependa tu kusema kwamba Chelsea pia tatizo lingine ambalo linatukosti ni consistency ya wachezaji wetu ambao tunao katika kikosi. Huyo Jamie Gittens ambaye tunamsema leo kwamba hakuwa vizuri sana, ukumbuke alikuwa man of the match kwenye mechi iliyopita na alifanya vizuri tu. Kwa hiyo ile consistency pia inamtesa kocha Enzo Maresca kwenye namna ya kuchagua wachezaji wake na hivi na hivi. Kwa hiyo.
Okay. Muda ni umekimbia sana, muda umeisha. Bila shaka umepata kwa kile ambacho tumekigusia, kwa huo ni muda ni mchache na mambo ni mengi ya kuyazungumza kiukweli, lakini yote kwa yote tunagusia pale ambapo tunaweza, tunagusia pale ambapo panabidi. Hapa ni Darajani 1905, podcast yako ya kwanza ya Chelsea kwa lugha adhimu sana ya Kiswahili. Ulikuwa na mimi Mr. Darajani pamoja na wachambuzi wangu Hafizi Nacho, Simon Barnabas, Kenny Saidi pamoja na Paxson William. Kwa pamoja tumechambua mechi kati ya Chelsea dhidi ya Qarabag, mechi ikiisha kwa sare ya 2-2, ambapo tunakuwa tumefikisha ni alama 7 katika msimamo wa klabu bingwa barani Ulaya, na alama hizo ni zinatufanya sasa tuhitaji alama 3 muhimu kuelekea katika mchezo ujao ambao bila shaka kama nitakuwa nipo sahihi, mechi ninayofuata kwenye klabu bingwa tutacheza dhidi ya Barcelona. Ngoja niangalie hapa nihakikishe. Kipute ni kizito sana kwa sababu hii klabu bingwa hii kama vile nimekuja mapema sana kwetu. Mechi itakuwa dhidi ya Barcelona katika michuano hii ya klabu bingwa barani Ulaya. Mechi ikichezwa tarehe 25 ya mwezi huu Novemba majira ya saa 5 usiku. Lakini kwenye mechi ninayofuata sasa, nikitoa hii ya klabu bingwa, mechi ninayofuata kwenye ligi kuu itakuwa dhidi ya Wolves ambayo tutacheza Jumamosi hii majira ya saa 5. Chelsea tukiwa nyumbani mara baada ya kuwafunga kwenye kombe la ligi Carabao Cup, tunakutana nao tena ambapo sasa safari hii tunahitaji tena ushindi ili tuweze kujiweka katika nafasi nzuri mara baada ya kupata ushindi dhidi ya Tottenham ambayo kwa bahati mbaya mambo yalikuwa nje ya uwezo wetu tukashindwa kukuleteni uchambuzi wa mechi hizo mbili, mechi ya Wolves ambayo tulishinda 4-3 na mechi dhidi ya Tottenham ambayo tulishinda 1-0. Asante sana na uwe na wakati mwema. Hakikisha una follow na kusubscribe hapa hapa Darajani 1905 kwa sababu huu ndio ulimwengu pekee ni wa Kiswahili ambao unakuletea taarifa na uchambuzi mwingi sana wa klabu yetu pendwa ya Chelsea, KTBFFH. Keep the blue flag flying high. Asante sana.